Bana, msanii Rema ni moja kati ya msanii kutoka katika nchi ya Nigeria. Mwaka 2025 mwezi wa 6 tarehe 28 ana uwezekano wa kufanya performance katika arena inaitwa Accor, ambayo arena hiyo basi ipo katika 80 Boulevard de Bercy ambayo Paris. Ni moja kati ya kumbi maarufu zaidi za burudani na michezo nchini Ufaransa. Ilifunguliwa mwaka 1984 kama Palais, zamani hizo ilikuwa inaitwa Palais, lakini kwa hivi sasa imepata mabadiliko kadha wa kadha na jina lake ikiwemo jina la pili likaitwa tena Bercy Arena, na baada ya hapo basi ikaitwa Accor Arena, na jina lake hili liliweza kupatikana mwaka 2020. Na uwezo na matumizi yake, kumbi hii ina uwezo wa kuchukua watu kuanzia 7,000 hadi 20,300 kutegemea na aina ya tukio. Imebuniwa kwa ajili ya matukio mbalimbali kama vile michezo ya ndani, matamasha ya muziki na mikusanyiko mingine, yani mikusanyiko mingine mikubwa mikubwa. Lakini pia miundombinu yake na huduma ambazo zinaweza kupatikana pale. Baada ya ukarabati mkubwa kati ya mwaka 2014 mpaka 2015, Accor Arena sasa ina sifa ya kisasa kama vile ukumbi mkuu wenye maeneo ya ushirikiano na wadau na migahawa na baa. Yani ndani ya arena hiyo kuna vitu vingi kama hivyo, kunakuwa kuna baa, kunakuwa kuna migahawa, lakini pia ina suites 84 za kifahari na kumbi za VIP zenye ukubwa wa mita za mraba 2000. Bana, ni moja kati ya arena kubwa sana. Kama Rema akifanikiwa kufanya show katika arena hii, basi itakuwa ni moja kati ya arena kubwa sana ambayo ilifanyiwa ukarabati wake mwaka 2014 mpaka mwaka 2015 ikiwa chini ya usimamizi ya viongozi wa uko Paris. Bana, michezo mingi sana imekuwa ikifanyika katika uwanja huu, na mwisho wa siku basi michezo hii imekuwa ikiwa ina udhamini na Paris Games. Na mwisho wa siku kwa hivi sasa inaonekana kabisa kwamba msanii kama Rema akaenda kutumbuiza katika jukwaa hilo ambalo litawekwa katika arena hiyo, basi itakuwa ni moja kati ya kitu chake kikubwa sana ambacho amewahi kukifanya katika kipindi chake cha karia ya mziki. Maana alishajaza pia 02 Arena iliyoko London, na hii kama akijaza tena basi itakuwa ni moja kati ya arena kubwa tena nyingine ambayo amejaza. Kama akijaza watu almost watu 20,300, basi itakuwa ni moja kati ya kitu kikubwa sana kwa kutokea katika maisha yake na karia yake ya mziki. Sasa kuna la ziada kwa muda huu, hii ni Harmonize News. Bye bye for now.